إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. Leo tunasoma Suratu Abasa, ni sura nambari 80 kwa mujibu wa utaratibu au mpangilio wa mashaf. Maelezo yake kwa ufupi, Suratu Abasa min as-suwari al-makkiyya. Suratu Abasa ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Makka, sura za awamu ya kwanza ya utume kabla ya hijra. Wa hiya tatanawalu shu'unan, sura hii inazungumzia mambo tataallaqu bil aqidati wa amri risala, mambo yanayohusu aqida, itikadi ya Uislamu na habari ya utume. Kama annaha tatahaddathu an dalaili alqudra, kama ambavyo pia sura hii ina aya zinazozungumzia dalili za kudra, uwezo wa Allah, kwamba Allah ni muweza, tofauti na miungu inayopendwa na watu wanaomuacha Mola wa kweli wakapenda na kutukuza miungu yao. Walwahdaniya, pia aya za sura hii zinazungumzia kwamba Mola wa kweli ni mmoja tu ambaye ndiye pekee anayestahiki kuabudiwa. Fi khalqi linsani, Mola huyu ni mpweke katika suala la kuumba. Vyote vilivyoumbwa kaumba yeye, na wanadamu ambao wametamalaki kumiliki hiki na kile katika ardhi hii, wote yeye ndo kawaumba. Alafu wanadamu humuacha muumba wakatukuza vilivyoumbwa. Kwa hiyo Allah anazungumzia masala ya alqudra, uwezo, walwahdaniya, na upweke, fi khalqi linsani wanabati wataami. Ni yeye peke yake ndiye aliyeumba wanadamu, mimea, miti, chakula. Kazi zote wanazonufaika nazo wanadamu, yeye ndo kawafanyia, yeye ndo kawaandalia. Alafu hawamfahamu, hawamuelewi, wanamchukia, wanatukuza vingine. Wafiha, na katika sura hii, alhadithu anil qiyamati wa ahwaliha, pia zimo aya zinazozungumzia kiyama na vituko vyake na vitisho vyake. Wa shiddati dhalika alyawmi alasib, muna aya zinazungumzia shida za siku hiyo ambayo ni ngumu. Kwa muhtasari, aya zake zimepangika hivyo. Ibtadaat suratul karimatu, imeanzwa sura hii tukufu bidhikri qissati al-a'ma, Kwa kutaja kisa cha sahaba wa Mtume, mtu mmoja mnyonge ambaye alikuwa ni kipofu. Ama manake ni total blind, faqidul ainaini, haoni macho yake yote mawili. Jina lake huyu bwana anaitwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Aya za mwanzo zinamzungumzia mtu huyu. Alladhi, huyu ni mtu ambaye jaa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, alitoka alikotoka anamtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka akaonyeshwa alipo Mtume, akaja kwa Mtume. Yatlubu minhu an yuallimahu mimma allamahu Allah. Kilichomleta kwa Mtume huyu bwana alikuwa anataka darsa mpya. Kaja leo asomeshwe katika vitu ambavyo Mtume kaelimishwa na Allah, na yeye amfundishe kitu kipya. Maana mwenye mapenzi ya ilmu hachoki kuitafuta ilmu, na ilmu haina rika wala haina tabaka. Hobi tu ya mtu mwenyewe, anapenda kila siku nijifunze kitu kipya, basi kaweka utaratibu huo. Jana nimesoma kadha kadha kadha, nataka leo nikachukue kitu fresh kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abdallah ibn Ummi Maktumi kipofu katafuta safari, akamtafuta Mtume aende akasome kitu kipya katika vitu alivyoelimishwa Mtume. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mashghulun ma'a jama'atin min kubarai Quraish. Wakati huyu kipofu anataka kuonana na Mtume, Mtume wakati huo alikuwa yuko busy, wanasema mashghulun, kashughulika, maa jama'atin min kubarai Quraish, alikuwa kashughulika, ana mazungumzo na wakubwa wa Kikureishi. Siku hiyo alikuwa akawapatia nafasi, wamekubali kukaa naye kumsikiliza. Kwa hivyo wakati yuko kwenye maongezi na vigogo wa Kikureishi, ndo akatokea huyu kipofu anamwita Mtume, anataka asome kwake. Mtume yuko na vigogo, yaduuhum ila alislami, wamemkubalia siku hiyo, wako kwenye maongezi, anawalingania waje katika Uislamu. Katika kikao hicho kikaingiliwa kati na huyu kipofu. Faabasa sallallahu alayhi wasallam wajhahu wa a'rada anhu, Mtume hichi kitu hakukipenda cha kuja kukatishwa mazungumzo yake na watu ambao anatarajia labda leo watamfahamu. Kwa hiyo faabasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wajhahu, Mtume akakunja uso wake kuonyesha kutokuridhika au kutokufurahia. Wa a'rada anhu, halafu yule kipofu akampuuza wala hakumjibu. Akaona maongezi yetu yamefikia mahala hapa sasa hivi, inawezekana nikavuna kama sio wote, japo baadhi yao wakanielewa. Sasa huyu kaja kuingilia kati mazungumzo, ataharibu kazi ambayo natumai inaweza ikazaa matunda. Kitendo hichi cha Mtume kukunja uso na kumpuuza yule kipofu ndo ikawa sababu ya kuteremshwa hizi aya za mwanzo. Fanazala alquranu bilitabi, zikashuka aya hizi za Qur'ani kumgomba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alichofanya sio kitu sawa. Huyu mmoja anayetaka mwenyewe ni mtaji muhimu sana kwenye Uislamu kuliko wale wengi anaowatarajia yeye, wala hakuna matumaini ya kumkubalia. Wanasema Waswahili, bora moja shika kuliko kumi nenda rudi. Ndiyo, eh? Huyu ambaye tayari keshakubali, ana mapenzi na Mola wake, anataka kitu, huyu ndo umthamini zaidi kuliko wengi ambao una matumaini tu, lakini matumaini yenyewe huna uhakika nayo kuwa yatazaa matunda. Kwa hiyo aya zikashuka, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakaru fatanfa'ahu dhikra. Thumma, kesha baada ya hapo, Tahadathat an jahudi linsani, aya zilizofuata zikaendelea kuzungumzia upinzani wa binadamu. Mwanadamu ni mpinzani, ni mkanushaji. Wa kufrihi, na kufuru yake, ni mpinzani na ni mwenye kukufuru, mpingaji. Wa kufrihi alfahish, kufuru yake binadamu iko wazi wazi, anakufuru bila ya kimeme. Birabbihi, kumkufuru Mola wake. Maa kathrati ni'amillahi ta'ala alayhi, pamoja na neema nyingi alizoneemeshwa na Allah, bado anabaki hana shukurani. Kutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara kalla lamma yaqdi ma amara. Thumma tanawalat dalail alqudrati fi hadha alkaun. Alafu aya zilizofuata baada ya hapo zinazungumzia dalili ya uwezo wa Allah hapa ulimwenguni. Haithu yassara Allahu lilinsani subula alaishi, dalili za kwamba Allah ni muweza na ni mmoja pekee ni jinsi ambavyo Allah amemrahisishia binadamu njia, nyenzo za maisha. Wengine wako migodini wanachimba madini, wengine wanaingia kwenye ardhi kulima, Allah anawapa. Wengine wanafanya biashara kuchukua cha hapa wakauza kule wakapata faida, wengine hivi. Wameumbwa wanadamu na wakakadiriwa mahitaji yao yote katika ardhi hii. Ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yassara Allahu lilinsani subula alaishi fawqa sathi hadhihi almamura, Allah amerahisisha njia za maisha, nyenzo za maisha ya viumbe hai, haswa binadamu, juu ya ardhi hii. Falyanzuri linsanu ila taami anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna alarda shaqqa faambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lianamikum. Wa khutimat suratul karima, na imemaliziwa katika aya zake za mwisho sura hii tukufu bibayani ahwali alqiyama, kwa kubainisha vitisho vya siku ya Kiyama. Wa firari linsani min ahbabihi, na jinsi mwanadamu atakavyokuwa anawakimbia wapenzi wake kama baba na mama, mke, watoto na watu wengineo wa karibu. Watakimbiana watu siku hiyo, min shiddati alhauli walfazai, kwa sababu ya ukubwa wa kitisho na mfadhaiko wa Kiyama. Wabayanat hala almu'minina wa hala alkafirin, pia mwisho wa sura hii aya zake zimebainisha hali ya waumini itakuwaje na hali ya makafiri itakuwaje, fi dhalika alyaumi alasib, kwenye siku hiyo ngumu. Fa idha jaat as-sakha yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Kwa muhtasari, hii sura iko hivyo na tutapitia aya zake taratibu, kipengele baada ya kipengele, aya baada ya aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Abasa watawalla, kakunja uso na kapuuza. Lugha ya asiyejulikana. Allah kaongea lugha ya mtu wa tatu, third person. Jamani, kuna mtu kakunja uso halafu kapuuza. Ni lugha ya heshima kidogo Allah kaitumia kumgomba mtume wake.
Kuliko angelisema abasta watawallaita, we unakunja uso na unampuuza mtu. Kamgomba, lakini kwa lugha ya heshima, kistaarabu. Watu wa mjini wasema kishikaji, ndio eh? Abasa watawalla, yani kuna mtu kakunja uso halafu kapuuza, lakini kwa mujibu wa tukio na mazingira ndo anajulikana aliyefanya hivyo. Sheikh anasema sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kushuka aya hizi. Ruya, imesimliwa hadithi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama kana mashghulan ma sanadidi Quraishi, alikuwa kashughulika kuongea na viongozi wa Kikureishi, anaongea na watawala wa Maka. Yaduuhum ila alislami, alikuwa akapata nafasi siku hiyo, wamemkubalia, wamekaa naye, wanaongea, anawalingania kwenye Uislamu. Ana mara nyingi hawana time ya kuzungumza naye, ni kumkimbia, kumtukana, kumtimua, kumfanyia maudhi. Sasa alipopata hiyo fursa, yeye mtume akaona hii ni golden chance, hakutaka kuipoteza. Kakaa anawalingania, na matumaini ya kibinadamu ni kwamba kama nitawapata hawa viongozi, jambo langu litapokelewa kiurahisi na wale wafuasi. Ndiyo eh? Waheshimiwa washakubali, dola imekubali, tena huku chini si kunashuka maagizo tu, jamani, tulikuwa hatujaelewa, sasa hivi tumetambua ukweli uko hapa, huyu ni mtume wa Mungu, tumfuateni. Maudhi yangepungua na dini ingelikuwa inasonga mbele kwa urahisi sana, kwa sababu pale ndo kitovu cha pingamizi zote, na hawa viongozi ndio wanaotumia nguvu kazi ya watu, manpower, katika kufanya pingamizi la kukubalika kwa Uislamu. Kwa hiyo mtume alikuwa siku hiyo kapata fursa adhimu aliyokuwa anaisubiri, anawalingania waheshimiwa wa Maka Uislamu. Mungu wa kweli ni nani? Ubatili wa hii miungu yenu ukoje? Nyinyi kupatia kwenu maslahi yenu yakoje? Alikuwa anawazungumzia. Wakana yatma'u fi islamihim, na alikuwa mtume ana tamaa ya kwamba hawa mwisho wa maongezi yetu wataslimu, watanielewa tu. Alikuwa anatamaa mtume kwamba hawa viongozi wataslimu, rajaan, akitarajia kwamba an yuslima atba'ahum, kama viongozi wataslimu, wafuasi wao ni rahisi sana kusilimu. Hii chuki, kugawana mapande itaondoka, watu watakuwa kama ndugu. Kwa hiyo hichi kikao mtume kilikuwa kimemgusa, alikuwa kakithamini sana, hakutaka afanyiwe any kind of intervention, hakutaka watu wamuingilie ingilie kati. Fabainama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yashtaghilu biman indahu, wakati mtume alipokuwa ana hiyo shughuli, kashughulika na watu walioko mbele yake, min wujuhi Quraish, katika zile figa muhimu za Makureishi, viongozi. Jaa ilaihi Abdullah ibn Ummi Maktumi, katikati ya mazungumzo yake na wakubwa ndipo alipokuja huyo Abdullah ibn Ummi Maktumi, kipofu, mtu mmoja si maarufu, mnyonge mnyonge tu wa mjini. Na haki mara nyingi hukubaliwa na watu wanyonge. Wakubwa kwa sababu ya kiburi cha cheo, kipato na vitu vingine, wanakuwa wagumu kukubali haki. Yaani wao huona wao na Mungu sawa sawa, au wamemzidi kidogo. Mambo mengine huona hata yeye Mungu aje apate ushauri kwao. Unaona? Kwa hiyo mtume akiwa ana matumaini watanielewa, akaja mtu wa kawaida kipofu. Na mara nyingi hawa wakubwa hawapendi michanganyiko na watu wanyonge kama hawa, hawa dhaifu dhaifu. Sema wewe mtu unataka kuongea na sisi, halafu wafuasi wako waliokuzunguka hawa, Akina Bilali ibn Rabahi watumwa wetu, hawa kina Umm Maktum vipofu vipofu, hawa kina nasa, tutakaje sisi kuongea na we wakati uko na hawa? Na hii ni lugha ya umma zote, mitume wote, hata Nabii Nuhu kaambiwa na watu wake waheshimiwa, anu'minu laka wattabaaka al-ardhalun, si tutakuamini vipi wewe wakati una wafuasi watu dhaifu, si watu na mambo yetu na heshima zetu, tutakaaje na we na hao watu wako? Sasa mtume hakupenda kwa sababu ya mazingira. Historia inafundisha hivyo. Huyu bwana mimi naye keshaamini, wakati wowote ananipata. Kaja kunichafulia kikao sasa hivi, si angenisubiria kidogo? Hii ndo intention aliyokuwa nayo mtume, dhamira yake. Sio kwamba kamdharau kivipi, angesubiri. Lakini huyu mtu kipofu, yeye haoni wala hajui mtume anafanya nini. Yeye kaambiwa tu yuko mahala fulani, kaja na kafika huko nje anapiga kelele, ya Rasulallah alimni mimma allamaka Allah, ya Rasulallah alimni mimma allamaka Allah. Akachafua kikao. Umefahamu eh? Ndio sababu ya mtume kutokupenda. Wakati anaongea na figures za Kikureishi wakubwa, jaa ilaihi Abdullah ibn Ummi Maktum, ndo alipojitokeza akaja kwa mtume Abdullah ibn Ummi Maktum, wa huwa a'ma, na huyu mtu ni kipofu, yani total blind. Fakala, akasema Abdullah, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, alimni mimma allamaka Allah, nimekuja unifundishe cha leo kipya alichokuelimisha Allah. Siku zote anajifunza vitu vipya sana. Sasa leo hajapata kitu kipya, anataka apewe kitu kipya. Leo Allah kasemaje? Leo mtume unatupa mwongozo gani? Kaja asome leo. Ndo kipofu haoni wala hajui kunaendelea nini. Kaja anapaza sauti na maneno haya akawa anasema, ya Rasulallah alimni mimma allamaka Allah, ewe mtume wa Allah nielimishe alichokuelimisha Allah. Imani imemjaa, anataka material, elimu. Kuna aya gani imeshuka? Mola wetu leo kasemaje? Kaagiza nini? Kakataza nini? Ndio alichokuwa anataka. Wakariha dhalika, mtume akalichukia. Wakarara dhalika, yule kipofu akawa anayakariri haya maneno yake. Hakusema mara moja ikawa basi, wala hakuwaulizia watu vipi sasa hivi nitampata, ana nafasi. Yeye kaja akishazoea, mtume hana bodyguard wala hana sijui ukachukue appointment kwa nani kwa nani. Alikuwa yuko huru kwa watu wote, wanyonge, wanawake, nani. Kwa hiyo yule kipofu kaja, kaambiwa yuko hapa. Alipofika akakariri maneno yake haya, anayarudia mara kwa mara, ya Rasulallah allimni mimma allamaka Allah, ya Rasulallah allimni mimma allamaka Allah. Wakarara dhalika, alikuwa anayakariri maneno yake hayo. Wa huwa la ya'lamu anna ar-rasula mashghulun ma haulai al-mushrikin. Huyo kipofu maskini hakuwa akajua kwamba mtume ana kazi, kashughulika katika kikao cha kuongea na hawa wakubwa, hajui. Mazoea tukaona mtume yuko free wakati wote ukimuhitaji, hajajiwekea pazia, watu wana access ya kumuona wakati wowote. Fakariha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akachukia mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema kitendo hichi kishavunja maongezi yangu na lile nilokuwa ninalitumai huenda likakosekana. Kariha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qat'ahu likalamihi, mtume alichukia huyo Abdullah ibn Ummi Maktum kuyakatisha maongezi yake, maana maneno yake au ujio wake umetibua kikao, na hawa watu wenye kibri na hichi kitu hawapendi. Sasa ikawa maongezi hayakuzaa matunda. Hichi ndicho kilichomkasirisha mtume, kilichomfanya achukie, akachukia, akakunja uso na wala hakumjibu chochote yule kipofu. Hakumwambia sogea, njoo au nisubiri, nenda uje baadaye. Tawala, akampuuza, hakumjibu chochote. Wa abasa, akakunja uso. Wa arada anhu, na akampuuza yule kipofu.
Waqala fi nafsihi, kafanya hivyo Mtume na huku kwenye nafsi yake anasema, yaqulu haulai innama atba'uhu alumyana wasafalata walabida. Huyu jamaa kishakuja kunichafulia, kwa sababu hawa watu na kiburi chao watasema wafuasi wa Muhammad kumbe ni vipofu vipofu, na watu wa tabaka la chini wanyonge, watumwa watumwa wetu ndo wanaomfuata waliomwamini. Kama mtume wa Mungu asingekosa kupata watu wenye akili wenye hadhi kama sisi. Anasikilizwa na hawa watu waliokuwa hawana maana, mpuuzeni, tuna watu wake, wafuasi wake. Hichi ndo ambacho mtume alikuwa anakisema katika nafsi yake. Huyu kipofu kesha kuja kunichafulia maongezi yangu na hawa jamaa. Mimi niliona kazi yangu itarahisika, wakinielewa hawa watanielewa wafuasi wao wote. Sasa huyu jamaa kisha kuja kutibua kila kitu. Mmeiona hiyo picha? Faabasa wajahu, akakunja uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa aqbala ala alqaumi yukallimuhum, akaendelea kukaa na wale jamaa anaongea nao. Alitaka kumaintain kikao chake kisije kikavunjika, kwa kutaka kulinda yale matumaini aliyokuwa nayo, huenda kikao changu hichi kikazaa matunda. Fa anzala Allahu, ndo pale Allah akamteremshia aya hizi, abasa watawalla. Jamani, kuna mtu kakunja uso na kapuuza. Abasa, hakutajwa nani aliyekunja uso, ni mtu wa tatu. Nafahamiana? Manake afalu, nafanya mimi, faalta, unafanya wewe, faala, kafanya, mtu wa tatu. Kwa hiyo abistu au abastu, nimekunja uso. Abasta, wewe umekunja uso. Abasa, mtu wa tatu kakunja uso. Kwa hiyo ni lugha ya heshima, sio lugha ya kumwadhiri, kumuumbua, kumzodoa. Allah katumia lugha nzuri ya heshima, lakini ndo anagomba. Lakini anayegombwa ni mtu mwelewa, mstaarabu. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma, tafsiri yake ai, maana yake kalaha wajhahu. Hiyo abasa maana yake kalaha wajhahu, kakunja au kafinga uso wake. Wakatabahu, ukawa una matuta matuta, alama ya kutokuridhika, kutokupenda. Nafahamiana? Alikuwa na uso mkunjufu vyema, anaongea na watu, lakini kitendo hiki kikamfanya akakunja uso. Wa a'rada anhu karihan, hiyo watawalla, a'rada anhu karihan, kampuuza kwa sababu ya kutokuridhika, kwa sababu ya kutokupenda, kachukia kitendo kilichofanyika. Kwa nini kakunja uso na akapuuza, kumpuuza mtu? Lian jaahu al-a'ma, kilichomkunjisha uso na kupuuza ati kwa sababu kajiwa na mtu kipofu. Hakumdharau kwa sababu ya upofu wake, kwa sababu anaye siku zote na hakuwa na tabia hiyo. Kilichomkera ni kukatishwa mazungumzo ambayo alitegemea yakinyoka, mambo ya kazi yake yatakuwa ni mepesi mno Maka. Kalaha wajhahu, kakunja uso wake. Wakatabahu, akaufanya ukawa na matuta mifimbi. Wa arada anhu karihan, akachukia, kampuuza yule aliyekuja kwa sababu ya kuchukia, kaja mahala sipo, kaja kuharibu mambo. Lianjaahu al-a'ma, kachukia kwa sababu kajiwa na mtu kipofu. Yasalu an umuri dinihi, huyu kipofu kaja kuuliza mambo ya dini yake, yeye ndo anayetaka dini, imemuingia moyoni kabisa, anapenda apate maarifa mapya, ajifunze kitu. Wale ambao mtume kashughulika nao hawana haja nayo. Pamoja na maongezi ya muda mrefu, nyoyo zao hazijaathirika kukubaliana naye bado. Qala Sawi, mwanawachuoni Sawi kasema, innama ata bidhamiri alghaiba, lugha aliyoitumia Allah kaongea kwa dhamiri ya ghaib, dhamiri ya mtu asiyekuwepo, mtu wa tatu. Abasa Watawalla. Hakumwambia mtume wake abasta watawallaita, kazungumza kwa dhamiri ya mtu watatu, abasa watawalla, talatufan bihi sallallahu alayhi wasallam, ni ishara ya kuongea naye kwa upole, kindly, kamgomba kistaarabu. Kwa hiyo kamfanyia upole mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa ijlalan lahu, na kamuonyesha heshima. Kakosea, lakini pamoja na kwamba alikuwa na nia njema ya alichokifanya, Allah anamjulisha kwamba mimi nilipenda tofauti na ulivyopenda wewe. Mimi nilipenda umsikilize huyu mmoja kuliko hao wengi. Wewe ulipenda uendelee na maongezi na wengi, umdharau mmoja. Mimi sikupenda hivyo, nimependa tofauti. Imefahamika eh? Lima fil mushafaha bitai lkhitabi ma la yakhfa min ashiddati wassuuba. Kazungumza naye kwa lugha ya mtu watatu, kwa sababu angelizungumza naye kwa lugha ya mtu wa pili kwamba wewe umefanya hichi, ingelionyesha kwamba alikuwa kakasirika. Allah anamtolea ukali, anaongea naye maneno makavu magumu. Wasmul a'ma, na jina la huyo kipofu anaitwa Abdullah ibn Ummi Maktum, yule muadhini wake wa swala ya asubuhi, Abdullah ibn Ummi Maktum. Wa kana ba'da nuzuli ayati al-itabi, na alikuwa mtume baada ya kushushwa aya hizi za kumgomba, idha jaahu, siku nyingine yoyote anapokuja Abdullah ibn Ummi Maktum, yakulu lahu, mtume huwa anamwambia marhaban biman atabani fihi rabbi, karibu karibu ewe ambaye Mola wangu kanigomba kwa ajili yako, karibu. Na wengine wanasema wabasata lahu ridaahu, sio anamkaribisha tu kwa maneno. Mtume huchukua kile kitambaa chake cha juu akakitandika chini, akamkaribisha Abdullah ibn Ummi Maktumi, akamtandikia, akamwambia karibu karibu, marhaban biman atabani fihi rabbi, karibu ewe ambaye Mola wangu alinigomba kwa ajili yako. Sio kwamba ile chuki kamchukia moja kwa moja, yeye kilichompelekea kuchukia occasion, tokeo lenyewe lilivyotokea. Huyu jamaa akaja kuchafua mazingira hapa. Mimi nilikuwa nategemea hesabu zangu hapa, hii game mimi nashinda, lakini sasa akishakuja kukoroga. Hilo ndo tatizo. Kwa hiyo hakumchukia mtume huyu mtu kama yeye. Kile kitendo kilichofanyika alikuwa anaona angelisubiri wakati mwingine. Huyu mtu mimi wangu, tuko pamoja, angenipata wakati wowote. Lakini na mtu mwenyewe naye ni kipofu, ngekuwa na macho yake anaona yale mazingira yalivyo, wala asingesogea. Ningesema kwanza ninampa nafasi amalize maongezi yake, lakini anakuja na anapiga kelele, ya Rasulullah, alimni mimma allamaka Allah. Mazoea kwamba mtume yuko karibu na kila mtu, na mimi nikenda nitapata chochote. Hiyo ndo sababu aya zikaendelea. Abasa watawalla, kakunja uso na kapuuza, kamkunjia mtu uso na kampuuza. An jaahu al-a'ma, kafanya hivyo kwa sababu kajiwa na mtu kipofu. Wama yudirika, Allah anamwambia mtume wake, wama yudirika, na kitu gani kinachokujulisha weye, utajuaje? La'allahu yazakka, kwamba huyu mtu aliokujia kipofu huyu kesha takasika. Wama yudirika, utajuaje au unajuaje? Kipi kitakujulisha? La'allahu, huenda huyu mtu yazakka, yeye keshanyooka, yuko sawa, keshatakasika, tena ananifatafata nini? Yani mtu kuharibikiwa sekunde nyingi, na mwenye kutahadhari na kuharibikiwa tahadhari yake inakuwa kubwa. Yule anasema mimi nishasoma alhamdulillah, kwenye dini mtu hanibabaishi, akawa tena hataki kutalii, Qur'ani haipitii kwa sababu mie yote ninayo. Ukiacha Qur'ani na wewe inakuacha, unaisahau, inatoka moyoni. Huendi darasani, basi hata yale ambayo ulisoma ukayazoea yanakutoka, utabadilisha behavior. Kwa hiyo kukienzi ulichokipata kuna kazi ngumu. Hasa wewe huyu umempuuza, kwani unafikiria huyu keshatakasika? Kipi kitakujulisha kwamba huyu keshatakasika, kwamba kiimani huyu yuko vizuri, hahitaji mawaidha tena? Kuna mtu wa aina hiyo kweli? Hapana. Sababu za Allah kumgomba ni hizi, anampa. Wama yudirika, kitu gani kitakujulisha wewe Mtume? La'allahu yazakka, huyo kipofu huenda akawa alichokipata katika ilmu na imani ya dini yake kishamtosha, kishatakasika, huyu haharibikiwi tena, ni mtu wa kusonga mbele tu. Huyu kaja kutafuta salama ya nafsi yake, anataka kitu kipya, alinde imani yake. Yani maana yake, wama yuallimuka, kitu gani kitakujulisha? Wayukhbiruka, ndo hiyo hiyo, kitu gani kitakujulisha? Ya Muhammadun, ewe Muhammad, laalla hadha al-a'ma, kitu kitakachokujulisha wewe kwamba huenda kipofu huyu, alladhi abasta fi wajhihi, ambaye umemkunjia uso, yatataharu min dhunubihi. Kipi kitakujulisha kwamba kipofu huyu uliyemkunjia uso, yatataharu min dhunubihi, huyu msafi kishatakasika na dhambi zake, hana kosa tena huyu, hatokosea tena huyu, si mjinga tena huyu, hahitaji chengine cha ziada huyu. We unajuaje? Bima yatalakahu anka, kwa yale ambayo keshayapata kwako yanamtosha. Kitu gani kitakujulisha wewe Mtume kwamba huyu kipofu kwa aliyoyapata, material niliyompa yanamtosha tena, asinifatefate? Elimu aliyopata kwangu ishamtosha, aendelee nayo tu. Mnafahamu ni maneno ya Allah, anamgomba mtume wake hapo. We unamkataa huyu mtu, unampuuza huyu mtu, kaja kutaka kitu kwake yeye muhimu, kwa nini umempuuza? Au unafikiria huyu keshatakasika, hafanyi dhambi tena? Au keshaelimika, hahitaji tena elimu, hahitaji kupewa jengine jipya? Unaona maneno hayo, anaambiwa Mtume, wama yudrika la'allahu yazaka, ai wama yuallimuka wa yukhbiruka, kitu gani kitakuelimisha kitakujulisha, ya Muhammad, ewe Muhammad, la'alla hadha al-a'ma, ukafahamu kwamba huenda huyu kipofu, alladhi abasta fi wajhihi, ambaye umemkunjia uso, huenda huyu yatataharu min dhunubihi, kesha taharika na dhambi zake, msafi, hana kosa na hatokosea tena. Bima yatalakahu anka, kwa yale aliyoyapata kwako, ushamsomesha sana, min alilmi wal maarifa, katika elimu na maarifa, ufahamu, utambuzi wa dini yake. Unajuaje kwamba huyu keshatosheka, hahitaji tena? Kwa nini usimpe alichokitaka? Au yadhakaru, au kitu gani kitakujulisha weye kwamba huyu mtu kipofu keshafahamu? Hiyo yadhakaru ni remembrance, alichosomeshwa kesha kihifadhi, kesha kizingatia, kiko moyoni. Fatanfaahu dhikra, kwa hiyo alichokizingatia kitaendelea kumpa manufaa, hahitaji tena chengine, asinifatefate. Ushamsomesha wiki mbili, miezi miwili, miaka miwili, kama kozi ya kuchukulia digrii, useme ndo ishamtosha. Wangapi wanakuja na madigirii ya kuandikwa, elimu maarifa kichwani hawana. Wameenda vyuo, wamerudi na digrii, lakini maarifa hawana kichwani. Anaishi kama hana elimu yoyote vile. Kwa hiyo kusoma hakuna kikomo, usimkadirie mtu. Anahitaji apewe anachohitaji.
Kinamsaidia, na katoka safari mbali kakifuata, usimrejeshe bure. Kwa hiyo kipi kitakujulisha huyu mtu keshatakasika, haharibiki tena? Au yadhakaru, au keshaelimika, anavyo kichwani alivyopewa, anavikumbuka. Fatanfaahu dhikra, kwa hiyo alivyonavyo kichwani vitamnufaisha, alivyovihifadhi, anavyovikumbuka vinamtosha. Kipi kitakujulisha hivyo? Bimaana au yataidhu, hiyo au yadhakaru, utajuaje kwamba huyu mtu yataidhu, keshawaidhika, keshapata mawaidha ya kutosha? Bima yasmau, kwa kile alichokisikia kwamba kimemtosha alichokisikia. Fatanfaahu mawaidhataka, kwa hiyo mawaidha yako ulokushampa yanatosha, yatamnufaisha. Unajuaje? Kosa ni kumpuuza. Masuala yote haya anafahamishwa alichokifanya Mola wake hakukiridhia. Mtu ambaye keshaamini, hao unaodili nao wanamkufuru Mungu na hawana haja naye wala hawataki kumuelewa. Huyu aliyeamini tunu kabisa, hii ndo mtaji wako, alafu unampuuza. Amma man istaghna, tunaendelea. Amma man istaghna, ama wale watu wakwasi. Mustaghni ni mtu ambaye anajitosheleza, kama tulivyosoma kwenye Suratul Lail, wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra. Mtu anayekuwa bakhili, anaishi kwa akili yake mwenyewe ya kuzaliwa, kesha tosheka nayo, anasema sihitaji kuongozwa, kuelekezwa, kuamrishwa wala kukatazwa, ndo mustaghni. Wakadhaba bilhusna, mazuri yote anayoambiwa yeye kayakadhibisha, sema sina haja nayo, mazuri ninayajua mwenyewe. Sasa huyu mtu mwenye kiburi. Sasa anaambiwa Mtume, amma man istaghna, ama mtu anayetosheka na mwongozo wa akili yake ya kuzaliwa, hahitaji la kuambiwa, kugombwa, kuamrishwa, kukatazwa, hataki. Fa anta lahu tasadda, wewe ndo unapoteza wakati kumkumbatia. Yani umeikumbatia mijitu hapa, wala umo moyoni mwao, wewe humo, wala usitegemee kuwa watakuamini hawa watu. Sudfa tu, coincidence imetokezea, angalau leo wamekubali kukaa na wewe, wanakusikiliza tu unavyopiga kelele, lakini hakuna lolote ulilosema lililoingia nyoyoni mwao. Wewe unapoteza wakati, nguvu kuzungumza na watu ambao hawana haja na wewe. Ndo aya hizo mzizingatie vizuri. Amma man istaghna, ama mtu aliyetosheka na akili yake mwenyewe, maneno ya Mola wake hayataki hata kuyasikia. Akili yake inamtosha, elimu yake ya chuo kikuu inamtosha, uzoefu tu mazingira na mila yao ya jadi inamtosha. Katosheka na alivyo navyo, hataki mwongozo mpya, hata kama unatoka kwa Mola wake. Ai, maana yake amma man istaghna anillahi wa anil imani, ama yule mtu ambaye hahitaji chochote kwa Allah. Istaghna anillahi, yani kajifanya ni mkwasi, katoshelezeka na yake, ya Mungu hayataki, ndio huyo mustaghni. Ama mtu aliyetosheka na yake aliyonayo, hataki yanayotoka kwa Allah. Wa anil imani, na katosheka na imani na itikadi ya wazee wake, hataki itikadi halisi itakayomsaidia hapa na anakokwenda. Ya Mungu hayataki wala imani haitaki. Bima lahu min ath-thawra, anaikana imani na anamkana Mola wake kwa sababu ya mali, utajiri alionao. Bima lahu min ath-tharwa, kajitosheleza na alichonacho, mali yake, elimu yake, cheo chake, hahitaji kinachotoka kwa Mola wake. Amma man istaghna anillahi wa anil imani, ama mtu ambaye aliyejitosheleza kajifanya ni mkwasi, hataki yanayotoka kwa Allah, hataki kumwamini Allah.
Bima lahu, kutokana na alivyonavyo, minatharwati walmali, katika mapato mafao ya dunia na mali alizonazo. Matajiri anaongea nao hapo, halafu ndo viongozi wakubwa wa nchi, anatamaa labda watamuamini. Hii lugha tu aliyoitumia Allah inamkatisha tamaa kwamba hawa watu hawatokuamini, kama alivyotangaziwa moto Abu Lahabi akiwa yuhai. Kwa mtu mwenye akili angeshtuka asema, la, Mwenyezi Mungu ananitangazia moto, basi natubu kwake. Lakini mpaka kafa, kafa kafiri na misimamo yake. Ile kuletewa aya za kumbashiria moto wala hazikumtisha. Hasa ndo hawa alokuwa anaongea nao hapo. Allah anaambia hawa watu wana kiburi, hawahitaji lililotoka kwa Allah. Wewe ndo umekaa umewakumbatia hapo, unapoteza nguvu zako, wakati wako. Wakati huu ulikuwa ufanye mengine yenye tija, umekaa kuzungumza na hawa ambao kukaa kwako hapo wala hakuna manufaa. Fa anta lahu tasadda, huyu mwenye kiburi asiyetaka la Allah, wewe ndo unamkumbatia, yani umeng'ang'ania, umeshikilia kukaa kuongea naye. Fa anta tataarradu lahu watasgha likalamihi, wewe umeng'ang'ania tu kukaa na mtu mwenye kiburi, halafu unasikiliza maneno yake yasiyo na tija. Watahtamu bitablighihi da'wataka, unatumia wakati wako kwa bidii kubwa kufikisha dawa yako kwa mtu asiyeithamini, kwa mtu ambaye hatokusikiliza. Wama alaika alla yazaka, na kwa taarifa yako wewe ni mtume tu, umetumwa kufikisha ujumbe. Wama alaika, sio kosa lako, hutolaumiwa wewe, alla yazaka, kwamba makafiri hawa hawakutakasika, hawakuelewa, hawakuamini. Siji kukuuliza siku ya Kiyama, mimi kwa nini Abu Lahabi hakuamini na ni ami yako, nikakuadhibu kwa sababu hakukuamini mtu. Kukataa kwao waachie wenyewe. Wewe kazi yako fikisha, ushafikisha, inatosha. Huwezi kuwafosi hawa kuamini. Wama alaika alla yazaka, sio kosa lako wasipotakasika hawa jamaa. Huulizwi kwa nini hawakuamini na nimekutuma uwafikishie salamu zangu. Sio kosa lako. Huingii hatiani kwa kutokuaminiwa na hawa watu. Madam kazi uliotumwa umeifanya, umewafikishia, fikisha alafu basi. Yani maana yake wala haraja alaika, hiyo wama alaika, wala haraja alaika, huna hatia, huna kosa, hakuna dhima juu yako. Alla yatataharu min danasi lkufri wal isyani, ikiwa watu hawa hawatotaharika kutokana na taka za ukafiri na maasi, maasi yao yao wenyewe, hutolaumiwa weye. Sasa fanya kazi zako kwa kiasi, usifosi mambo ambayo hayawezekani. Fadhakir innama anta mudhakirun lasta alaihim bimusaitir, wewe wakumbushe, kwa sababu jukumu lako ni kuwakumbusha. Wewe wafikishie, kwa sababu ndo kazi uliotumwa, wafikishie. Wewe sio wa kuwalazimisha, huwezi kuwalazimisha kufanya unachotaka wafanye. Sasa kazi uliotumwa ushafanya, inatosha. Ukikuta tena wakati mwingine wa nafasi, wakumbushe, alafu ondoka. Using'ang'anie ukapoteza wakati, nguvu zako mahala pasipotija. Si kosa lako ikiwa hawatoamini, hutolaumiwa ikiwa hawatotaharika kutokana na makosa yao, dhambi zao, shirki yao. Walasta bimutalabin bihidayatihi, wewe hukuambiwa lazima waongoke, huulizwi wewe wasipoongoka. Huna suala lolote utakaloulizwa kwa nini hawakuongoka. Kama kuulizwa, utaulizwa uliwafikishia, uliwaambia? Na kuwaambia, alhamdulillah, unawaambia. Na reaction yanaonyesha kwamba maneno yake yamefika, wanafanya wanayoyafanya katika kudhibiti kazi yako isiendelee. Kwa hiyo iwe ina mipaka kazi yako, Na halafu uwe una elimu ya vipaumbele, ujue kipi ni muhimu kuliko kingine, kipi kitangulizwe kuliko kingine. Anafundishwa Mtume, na mwenyewe alikuwa anasema adabani rabbi fa ahsana taadibi, Mola wangu kanifundisha fasihi akanielimisha vizuri sana. Kwa hiyo ni mwerevu kwenye hilo jambo. Kanifundisha Mola wangu elimu ya adab, tena kanifundisha vizuri sana. Kwa hiyo hii ni katika jumla ya mafunzo aliyofundishwa Mtume. Innama alaika albalaghu, hakika kazi yako wewe kama mtume ni kuwafikishia ulichotumwa. Qala al-Ulusi, amesema mwanachuoni al-Ulusi, wa fihi mazidun tanfiri lahu sallallahu alayhi wasallam. Katika maneno haya kuna nyongeza ya kuwa na anapewa elimu au uwezo wa kujua kuamiliana na kila aina ya watu. Kuna mwingine labda 5 seconds au 5 minutes zinamtosha kukaa naye ukaongea naye, halafu mwache na mambo yake, wewe nenda kafanye mengine. Usiseme madam katulia sasa hivi huyu hata masaa matatu manne matano mimi nitakaa naye tu nimpe. Kuongea sana na mtu sio ujanja. Unaweza ukaongea naye neno moja tu, kama akili yake iko sawa, hilo hilo likampa manufaa. Lakini unaweza ukatumia maneno 6,000 unaongea na mtu asiondoke na ufahamu wa hata neno moja. Sasa itakuwa umepoteza wakati, umepoteza nguvu bila faida yoyote. Kwa hiyo amefundishwa na Mola wake sallallahu alaihi wasallam an musahabatihim, namna gani anaweza kukaa na watu wajinga kama hawa. Apime wakati wake na angalie lenye maslahi. Suhuba yako na watu hawa iwe ya kiasi, ya kadri, sio usipoteze wakati mwingi, nguvu nyingi bila ya mafanikio. Fa inna liqbala ala almudbiri, wewe mtu na akili yako timamu kumuelekea mtu anayekimbia, wewe anakupa mgongo, wewe unamkimbilia, unamuelekea. Makhal lilmurua, jambo hili linaondosha murua, unaonekana wewe ndo huna akili. Mtu hakupendi, hakutaki, halafu wewe ukawa unamng'ang'ania, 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 utaonekana na wewe kumbe chizi. Maana kuna mambo mengine mengi ya muhimu utakosa kuyatekeleza kwa muda ulioutumia hapa pahala ambapo hakuna faida. Lazima uwe una akili ya kusoma vipaumbele, priorities, halafu uwe una deal nazo vizuri. Kama qala alqail, kama alivyosema mwenye kusema, wallahi law karihta kafa musahabati yawman qulta laha an suhbati baini. Kuna ubeti huo shairi anasema, wallahi kama utachukia au kama hutopenda kusuhubiana na mimi siku moja tu, mimi nitasema katika kitendo cha kutokupenda kwako, basi wewe ushasuhubiana na mimi. Siku moja umechukia, hukutaka kukaa na mimi, kusuhubiana na mimi, basi najua wewe ushasuhubiana na mimi, kwa sababu ya kujua vile vipaumbele. Unakwenda kukaa mahala kwa muda wa masaa 5, alafu unaondoka na nil, hukugain chochote. Yale masaa 5 kuna sehemu nyingine ungelifanya vizuri ambavyo vina faida, tena si kwa mtu mmoja, kwa wengi. Itakuwa wewe hukutumia akili vizuri. Tumia kule ambako kutakuwa kuna faida. Hapa pasipo faida, fanya kiasi ya haja. Imefahamika kiasi eh? Kwa hiyo naona leo nisimamie hapo, lakini narudia tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Abasa, kakunja uso, watawalla, alafu kapuuza, kadharau.
Kafanya hivyo kwa sababu an jaahu al-a'ma, kisa ni kwamba kajiwa na mtu kipofu akavuruga mazungumzo yake. Lakini wama yudrika la'allahu yazakka, umefanya hivyo, kipi kinakujulisha kwamba huyu uliyempuuza huenda ikawa keshatakasika, hahitaji tena? Kigezo gani umetumia? Au yadhakaru, au keshaelimika, fatanfa'ahu dhikra, kwa hiyo elimu aliyopata itaendelea kumnufaisha, hahitaji nyingine. Unajuaje? Kwa hiyo hawa wahitaji wanaohitaji usiwapuuze, wape. Hawa wasiotaka wanakupotezea wakati. Ama man istaghna, ama mtu ambaye katosheka na akili yake, mila ya wazee wake, hahitaji chochote kutoka kwa Mola wake, fa anta lahu tasadda, wewe ndo unapoteza muda kumng'ang'ania mtu kama huyo, kukaa naye. Allah anamuuliza mtume wake, wama alaika alla yazakka, wala sio kosa lako hawa watu kama hawakutakasika, kama hawakuamini. Huulizwi wewe, hulaumiwi wewe. Tuweke hapo au tuendelee? Naam, panatosha hapo. Hapa kwa upande wa wale ambao walikuwa anaongea nao inaishia hapo. Upande wa aliyemkunjia uso na kumpuuza ndo aya zinazofuata. Tuchukue hizo kwanza. Abasa watawalla, kakunja uso mtume na akapuuza, kampuuza mtu. Anjaahu al-a'ma, kafanya hivyo kwa sababu kajiwa na mtu kipofu. Huyo ndo aliyemkunjia uso na kumpuuza kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, umefanya hivyo, kipi kimekujulisha kwamba huyu keshatakasika, keshafahamu, keshanyooka? Kwa nini umpuuze wakati yeye kaja muhitaji? Kwa nini usimtimizie mahitaji yake? Au ndo unafikiria huyu tayari keshapata, keshanyooka, keshaelekea, haharibikiwi tena? Au yadhakaru fatanfa'ahu dhikra, au kipi kinakujulisha kwamba huyu keshasoma, anavyo vitu kwenye memory, fatanfa'ahu dhikra, kwa hiyo alivyo navyo kwenye memory vitamnufaisha. Unalijua hilo? Amma man istaghna, ama mtu mkwasi anayetosheka na mazoea yake, fa anta lahu tasadda, wewe ndo unamkumbatia, unang'ang'ania kukaa naye. Wama alaika alla yazakka, wala si kosa lako ikiwa hawa watu wajinga hawatotakasika, huulizwi weye. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana tumeondoka na mkulu wa swala la moja
Haya,
na leo umetoka moja, naomba msaada.
moja na moja zitakuwa mbili. Naam.
Kwanza ile ya jana, hivi kuna hadithi yoyote ama aya kwamba baada ya watu kutoka kufufuliwa kutoka kwenda kwenye uwanja wa mahakama, hivi kuna watu wengine watakwenda moja kwa moja mpaka peponi? Kwa hadithi au aya inaelezea hivyo, kuna wengine moja kwa moja hawana hisabu peponi ama motoni moja kwa moja.
Wako watu wakati mahakama inaendelea wanakwenda zao peponi moja kwa moja, na wengineo wanatoka pale wanakwenda zao motoni moja kwa moja, kwa sababu hisabu zao ni nyepesi. Wote waheri na washari, hawana complications nyingi. Huyu ana maovu yake yote yote, kheri yoyote hana. Sasa hapa anasubiri nini tena? Na shauri lake kama linahitaji upelelezi. Tukirudi kwa Allah, upelelezi umekamilika na vidhibiti vipo. Kwa hiyo huyu hukumu yake nyepesi, na Allah anajisifia kusema wallahu sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhesabu.
Kumbukumbu zote zipo, file zinaonyesha. Kwa hiyo huyu wa huku anapelekwa, huyu wa huku kulia anapelekwa. Aya ziko nyingi na hadithi pia ziko nyingi zinaelezea hiyo kadhia. Wako wengine ndio wenye complications, wanahitaji kupimiwa mema yao, mabaya yao, istighfari zao, toba zao, kurudi kwao na hivi, machumi yao, miliki wao, matumizi yao. Lakini wengine wameondoka duniani mali hawana, wameondoka duniani hawana madhambi mengi, na wengine waliokosewa kateleza, wamewahi kutubu, wameondoka wasafi, wameenda mbele ya Mola wao. Wataenda tu kiurahisi peponi, watatangulia, na wengine wanaenda tu motoni kiurahisi, wanatangulia.
Haya, sasa hili somo letu la leo
Naam.
kwamba ala Mtume kuna wengine alobashiria kapoa nini kwamba abashirie moto pepo kama Abu Lahabi, kwamba kashabashiriwa kama mtu wa motoni. Sasa na kipengele kama hicho kwamba mwili wake ukaja ukaruzwa kama enge ya kilia hivi ile, na ile aya ndio ishaandikwa kama ameangamia pamoja na mkewe, kwenye kielelezo kama hivyo.
Kwani ulipata tetesi pahala alijuta au alitubu Abu Lahab?
Na andiko ndio lishawekwa pale kwamba ameangamia pamoja na mkewe na mali yake, kwamba yeye mtoto wa motoni Abu Lahabi. Sasa kabla kufa engelee au engelee rudi hapo vipi?
Hiyo enge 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 iondoe. Aliyesema yale maneno sio mie na weye, anajua kilichopo. Rekodi nzuri ni Ibilisi. Ibilisi si tangu Adamu hajaumbwa yupo, na baada ya kuumbwa Adam sikafanya kosa lake, kahojiwa kwa nini ukafanya hivi, sikajibu jeuri, akalaaniwa. Na hata yeye excess ya kutubia hajafungiwa mlango wa toba. Je, keshatubu? Nikuulize nawe, keshatubu Ibilisi? Keshasema ninakoma abwa. Basi analoliandika Allah, analolisema Allah, hivyo ndo lilivyo. Usije ukasema je, ikitokezea hivi. Haitokezei hivyo alivyosema yeye ndo hivyo. Usiwe na mashaka na maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alimhukumia au aliyemtangazia moto, hata kama bado yuhai anadunda hapa ardhini, wa motoni kweli, kwa sababu yeye anajua huyu habadiliki. Hicho unachotegemea wewe huenda kikatokea, hakitotokezea. Umenifahamu vizuri? Ndo. Naam, Sheikh.
Sawa.
Wa alaikum salam.
Huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya hizi alizozeleza, ilitokea wakati ule ule wa kikao, ama alipata muda kidogo akaondoka
Sallallahu alaihi wasallam. Pale pale kwenye kikao, pale pale kashushiwa vitu hivyo.
pale pale.
Yanatosha maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.